Viongozi wa kijiji hiki cha Kifinga na wananchi wote, nafikiri kuna jambo ambalo limetokea ndo limetufanya tukusanyike hapa, nalo sio jingine, ni tukio la mauaji, kwamba kuna mtu ameuawa kutokana na tuhuma ya wizi wa punda. Tukio hili liliripotiwa kituo cha polisi Milepa. Huyu mtu akapewa barua ya kutafuta kutoka kwa mtendaji wa kata Milepa, akaanza kutafuta punda wake, lakini bahati nzuri akakuta punda wanasagwa na watu wawili wakiwa hapa kijiji cha Kifinga. Sasa kilichotokea ni kuomba msaada kwamba wananchi waweze kumsaidia ili aweze kukamata punda wake. Lakini kwa bahati mbaya kilichotokea, badala ya wananchi kusaidia kuweza kumkamata kwa amani na kumleta kituo cha polisi, watu wakajichukulia sheria mkononi na kuweza kumuua mmoja kati ya watu, na mmoja akakimbia. Sasa sisi kituo cha polisi Mtowisa tunachokisema ni kwamba huyu mtu inawezekana kweli alikuwa na makosa, aliiba, kwa sababu ni mtuhumiwa, hatuwezi kusema kwamba ni mwizi. Lakini sasa kuna mfumo wa kisheria ambao umewekwa ili kuweza mtu kuweza kushughulikiwa kwa makosa ya jinai ambayo anayafanya. Kwa hiyo mlipaswa kumsaidia mlalamikaji kumkamata huyu mtu aletwe kituoni akiwa mzima ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Lakini kilichofanyika ni kinyume cha sheria na ni uvunjifu wa amani pia. Kwa hiyo badala ya kutoa msaada mmesababisha tatizo tena jingine. Hatuna uhakika kwamba je, huyu ndiye aliyeiba au vipi. Lakini angepewa nafasi ya kujitetea, inawezekana labda aliiba mtu mwingine akapewa kuswaga kupeleka sehemu nyingine. Kwa unakuta tukifuatilia inawezekana amepewa hukumu ambayo hakustahili. Kwa hiyo jambo hili lisijirudie tena. Mtu akiomba msaada kama mwizi amepatikana, basi msaidieni kumkamata, lakini sio kumpiga na kuondoa uhai wake.
Singa ni katibu tawala wilaya yetu ya Sumbawanga. Tumepokea kwa masikitiko sana kifo cha mtuhumiwa wa wizi wa punda. Labda tu niseme kwa afande amezungumza, OCS wetu amezungumza, lakini na mimi nilifafanue kwa namna hii. Tulichokifanya machoni penu kinaweza kikawa kizuri, lakini kisheria ni makosa kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu kwa mjibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 13, mtu yeyote anahesabika kwamba hana hatia mpaka chombo chenye mamlaka kisheria kimethibitisha pasipo na chembe ya shaka ya kwamba ni mkosaji. Kanuni hii ya haki ya asili hata Mwenyezi Mungu ameitumia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 18. Adamu na Eva walipokosea, Mungu hakuwahukumu moja kwa moja, aliwaita akawasikiliza, akamuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu alijitetea, Eva alijitetea, Mwenyezi Mungu ndo akapitisha hukumu. Lakini kumkamata mtu na punda, mali ya wizi, haimaanishi kwamba yeye ni mwizi. Kuna uwezekano kuna genge la majambazi limewatuma waswage. Kwa hiyo wale tunakuwa tunawahukumu, kumbe ni waswagaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa ninaomba wananchi tusijichukulie sheria mkononi. Unaweza ukaua mtu ambaye siye, kwa sababu mahakama haijathibitisha ya kwamba ni mkosaji. Ninaomba tuache kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu inaweza ikaongeza matatizo zaidi badala ya kupunguza matatizo. Baada ya kusema hayo, poleni sana.